Chadema, mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli. Actually, makamu mwenyekiti, mimi ni mfungwa namba 302, sio mahabusu. Mfungwa namba 302, actually mfungwa wa kisiasa. Ndugu zangu, wanachadema, viongozi wetu wa Tanzania wote, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa upendo mkubwa ambao umetuonesha. Mimi binafsi na familia yangu, kwa jinsi hii kesi ilivyoendeshwa kwa miaka 2 pale mahakamani. Kesi inapoendeshwa kuna kuwa na kesi ndogo ndogo nyingi sana ndani ya kesi. Kwa jinsi ambavyo tumenyimwa haki sana pale mahakamani, mimi nilijiandaa kufungwa na sio kupigwa faini. Na nataka niseme nilikuwa sawasawa, na nataka niseme sitapigia mtu yoyote magoti kwa kitisho cha gereza au cha kuniua, kwa sababu yale nayoyapigania ninayaamini na nitayasimamia mpaka tone langu la mwisho la damu. Na kwa kweli hiki tulichofanyiwa kwa siku ambazo tumekaa magereza, mimi nataka niseme tulikuwa chuoni, tumeona mambo mengi ya aibu na ya ajabu, mambo ya kutweza utu wa Watanzania, mambo ya kuwafanya Watanzania kama wanyama. Imeniongezea ari ya kupigana zaidi kuondoa serikali hii ya kidhalimu. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo nahisi na naamini hata wakoloni hawakuwafanyia watu weusi, yanafanyika sasa hivi kwenye nchi yetu. Kuna mambo mengi ambayo viongozi wangu watazungumza, kuna mambo ambayo mwenyekiti atazungumza, lakini kwa kifupi sana, criminal justice system ya nchi hii inapaswa kufumuliwa. Tuanze upya, tuokoe Watanzania. Kuna watu wako mahabusu miaka 10. Ukimchukua kijana wa miaka 30 ukakaa naye mahabusu miaka 10, baadaye ukamhukumu amefikisha miaka 40. Ukimtoa nje kama ametumikia kifungo miaka 5 6, miaka 16, prime time yake ya kucatch up na maisha imeisha, umemuua. Na ndio maana watu wengi ambao wameachiwa katika msamaha wamerudi kufanya yale yale mambo ambayo waliyafanya, kwa sababu hawana kitu kingine wanaweza kufanya huku nje. Magereza za Tanzania ni mahali pa kutesa watu na sio mahali pa kurekebisha watu. Na dunia hii hatuwezi kukubali watu waendelee kuteswa, watu waendelee kutwezwa, watu waendelee kufanywa wajiamini kwamba wao ni wanyama na sio binadamu. Mathalan, karne hii ya 21, airport watu wanakaguliwa, wanapita kwenye skana, na airport mnajua ni sehemu sensitive. Bungeni watu wanakaguliwa, wanapita kwenye skana, ni sehemu sensitive. Ukienda bungeni unakaguliwa, unapita, hata Ikulu unapita kwenye skana. Pale magereza wa Tanzania wenzetu, mathalan gereza lile lina watu zaidi ya 1700 mahabusu na wafungwa kama 200. Sasa kwenda kwenye detail sana. Mkitoka nje mkirudi ndani mnavuliwa nguo hata muwe watu 300 bila kujali umri wenu, wazi mnabaki uchi wa mnyama. Hayo yanafanyika kwenye nchi hii bila kujali umri, mnavuliwa nguo, mnakalishwa kwenye ndoo, mitondoo, na mnakaa, unakaa wewe, anainuka anakaa mwingine, ndoo ya bati, na inaweza kukukata ikakujeruhi. Na mnajua, mnaambiwa hapa jela tunataka unye kwenye hiyo ndoo, mavi mbele kama tai, kwamba unapokaa pale Uwe umebanwa uwe hujabanwa, ili uinuke kutoka pale lazima unye. Tusipoyasema haya mambo kwa uwazi hamtaelewa. Mahabusu ni mtu ambaye yuko gerezani hajafungwa, sio mfungwa. Mahabusu wanapigwa na rungu kwenye magoti, watu wanavunjika, watu wanapata vilema vya maisha. Sasa hayo ni mambo ambayo yanafanyika, lakini mimi nataka niwaambie tumekwenda tukiwa tunajiamini, na siku ya kwanza tu, kesho yake tulikwenda shambani ili kumwonyesha yule aliyewatuma waliofanya hiki kwamba hatuogopi. Na hata kama tusingepata mchango kwa muda, tulikuwa tumeamua na tukauliza genge gumu kuliko yote nilipo, akasema ni genge la kwenda kwenye kilimo, kwenye mikorosho. Tumekwenda wote kwenye mikorosho, na mimi asubuhi nimechukuliwa gengeni, natoka kulima, waliokuwa pale wanajua.
Kweli kabisa.
Na mwenyekiti nimemwacha akiwa kwenye kilimo na anashika jembe mstari wa mbele, na hatuoni aibu kufanya hivi, na wakitufunga tena na tena tutaendelea kufanya hivi.
Kwa hiyo nimefurahi sana. Mimi nilikuwa Voda, nataka niwaambie na viongozi wenzangu, siku zote nimekuwa nikiwaambia, nafikiri safari hii wamethibitisha. Hakuna haki itakayoweza kupiganiwa na kutetewa na matajiri. Hakuna. Na siku zote nimekuwa nikiwaambia wenzangu, kwa uzoefu niliokuwa nao Vodacom, wakati wote yanapotokea matatizo, majanga katika taifa hili, wanaochangia, wanaoumia, wanaoguswa zaidi ni hawa masikini wenzetu hawa. Na hawa fedha yao ina baraka kubwa sana. Na hicho ndicho kilichotokea, kwamba leo zimechangwa milioni 200, milioni 312. Tunajua watu wa aina mbalimbali na wenye vipato wametoa. Lakini tumeingia tu, jambo la kwanza tumeoneshwa furushi hivi la printout, yaani machapisho watu walivyochangia hivi. Nimefanya sampling tu, sijaona 50,000 wala sijaona milioni, 1,500, 10,000, 2,000, shilingi 700, shilingi 200, shilingi. Huyu mtu huyu ni mtu ambaye ameamua watoto wake wale mboga bila ya mafuta, pesa ya mafuta aitoe ili mimi na wenzangu tutoke gerezani. Nina furaha kwa sababu Mungu ametupitisha hapa, na siku zote mimi nasema everything happened for a reason. This is what I believe. Limejitokeza hili ili Magufuli na serikali yao na Polepole wao wawaone Watanzania walivyo wamoja katika kudai mabadiliko katika nchi hii. Tunaweza tukadhani Mungu eti hatupendi. Mungu angeweza kutuondoa Kisutu pale. Mungu angeweza kutuondoa ile kesi ikafutika. Mungu angeweza kufanya maajabu yoyote, lakini alikuwa na sababu zake. Nikiwaondoa Kisutu, serikali ya Magufuli na chama chao watapata wapi ujumbe wa Watanzania wako pamoja? Hatukuonewa wala hatukuumia. Leo Watanzania ndani ya siku tatu milioni 312 zimechangwa. Na imekuja, Mungu hakosei, na imekuja wakati mwafaka. Hukumu hii ingetoka mwaka jana, mpaka tunafika Julai, Oktoba tunaanza kampeni, tushasahau. Joto hili, vumbi hili, manake sasa tunakwenda nalo mpaka tunaanza kampeni tukiwa na joto hili. Kwa niwashukuru sana Watanzania. Niwashukuru sana. Pengine na huu ni ujumbe kwenda kwa familia zetu, kwamba waelewe tunachokipigania, tunakipigania kwa Watanzania na Watanzania wanaheshimu tunachokipigania.
Utawala wa kikoloni chini ya Governor Edward Francis Twain uliokuwa unatawala nchi hii uliwanyanyasa na kuwatweza Watanzania. Na katika kipindi hicho Mwalimu Nyerere akiongoza chama cha TANU. Ninayazungumza haya kwa sababu haya tunayoyapitia, tunapita katika njia iliyopambwa maua, kwa sababu sisi sio watu wa kwanza, tuna mifano. Mwaka 58 Mwalimu Nyerere alishitakiwa kwa sheria hii hii ambayo tumeshtakiwa sisi. Mwalimu Nyerere alihukumiwa na mahakama hii hii iliyotuhukumu sisi, wakati huo ikiitwa mahakama ya wilaya. Mwalimu Nyerere alipewa adhabu inayofanana na hii hii tuliyopewa sisi. Nasema barabara hii imepambwa maua kwa sababu hukumu ya namna hii ilitokea kule Rivonia Trial kwa Mandela, akafungwa kifungo cha maisha. Hukumu hii hii ilimkuta Kenyatta pale Kenya, akapewa hukumu ya kumfunga miaka 7, lakini alikaa ndani ya mahabusu miaka 2 kwa kosa la uchochezi. Leo katika nchi hii Watanzania baada ya Mwalimu kushindwa kulipa fidia faini ile, walichangishwa sumni sumni, wakamtoa Mwalimu, pamoja na kwamba muhariri wa gazeti la Sauti ya Tanu na mwenzake ambaye alikuja kuwa mbunge alishindwa kutoka, Watanzania walimtoa. Wajukuu wa Mwalimu hawa wa leo walivyoyaona yale mateso aliyopata Mwalimu, walimtoa kwa fedha zao sumni sumni, ambazo leo hawa wajukuu baada ya kukielewa tunachokifanya wametoa sumni sumni, hawakutaka sisi tukae gerezani.